Ukizungumzia wasanii wenye mafanikio makubwa kupitia mtandao wa YouTube Africa, ni wazi kabisa jina la Diamond Platnumz mara zote limekuwa likijitokeza mbele na kuwashinda wasanii wengi wakubwa, na hiyo ikizidi kumwongezea thamani yeye kama msanii kutokea Tanzania. Sasa YouTube wametoa orodha ya nyimbo 10 ambazo zilitazamwa zaidi kwa mwaka 2020, na Diamond Platnumz, huwezi amini, ameweza kuonekana mara tatu kwenye orodha hiyo. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter, lakini siko peke yangu, niko na Sarafin Jerry tukikupa orodha inayohusu video ambazo zimetazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Nguvu ya kutosha inaitoa kwao Tecno Mobile TZ, lakini pia Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics.
Oh yeah.
Bwana, unajua kama imekuwa kawaida sasa hivi kwa Diamond, eh?
Mpaka sasa hivi nimepita, unajua hii orodha imetoka muda kidogo umepita, lakini nimepita kwa Diamond Platnumz, sijaona kama amepost.
Oh yeah?
Na hisi hizi zimekuwa nyingi sana kwake, kwa hivyo sijui, labda ataposti baadaye baadaye, tuendelee kusubiri. Lakini kwa Diamond Platnumz ngoma ambazo zimefanya vizuri, ukiangalia orodha ambayo wameitoa YouTube kwa upande wa Afrika kama ulivyosema, ni nyimbo ambazo zilitrend kiukweli.
Oh yeah?
Kwa hivyo ukiona hii orodha unaona kabisa kweli zina deserve.
Na Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanaongoza kuwa na watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, na tukiangalia Afrika nzima akiwa na
Afrika nzima, no WIZKID, no DAVIDO, no African Giant, tunamuita BURNERBOY.
BURNERBOY, yeye ana watazamaji bilioni 1 amefikisha.
Yes.
Hiyo ni kwa ujumla
We talking about B, not me, not million.
wa video zote ambazo zipo kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini pia kama haitoshi, ana akaunti kubwa sana akiwa sasa hivi ana takriban subscribers milioni 4 na kitu hivi kwenye mtandao wake wa YouTube. Kwa hivyo nadhani inakuwa ni rahisi sana kwa yeye video zake kwenda viral kwa muda mfupi na kuweza kutazamwa zaidi kwa wakati mmoja, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi hawana subscribers wengi kwenye mtandao wa YouTube kwa upande wa Afrika.
Nafikiri hiyo ndio sababu ambayo inafanyaga wasanii ambao hawana majina makubwa wakimshirikisha Diamond kwenye kazi zao, basi zinakaa kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz ili tu kuwasaidia na wao watambulike kwa Afrika na dunia, kwa sababu Diamond Platnumz au watu ambao wamesubscribe kwenye channel yake sio wabongo tu, ni wa Afrika.
Oh yeah? Ni kweli.
Tukisema Nigeria, sijui Namibia, tukisema Ethiopia, tukisema Kenya, Tanzania, Uganda, lakini pia na wapo watu ambao wanatoka nje ya Tanzania na wanatoka nje ya bara la Afrika, lakini wamesubscribe kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Lakini huko sio YouTube tu, unajua hata Instagram Didi yuko pale tu kama mtu aliyeifollow ile account, hapa ametulia tu, amepoa.
Oh yeah? Pengine tutegemee makubwa zaidi. Sasa mimi naona tungeanza na orodha hii kwa kuanzia nyimbo ambayo imeshika namba 10, alafu tukapanda mpaka namba 1 ambapo Diamond Platnumz yeye ndio ameongoza ya.
For real, for real. Ametulia pale. Okay, namba 10 ni ngoma inaitwa Shekere ya Yemi Alade, dada kutoka Nigeria huyu. Yenyewe mpaka YouTube walipokuwa wanafanya research yao, ngoma ilikuwa na views milioni 16,400,000.
Oh yeah?
Lakini nafasi ya 9 inaitwa Olandi ya Innoss'B kutoka Congo. Hii ngoma mpaka YouTube walivyokuwa wanafanya research yao kwa mwaka 2020 ilikuwa na watazamaji milioni 17,900,000. Lakini nafasi ya 8 ni Dusuma ya kwake Otile Brown kutoka Kenya, amemshirikisha Meddy kutoka Rwanda. Ngoma yao mpaka muda ilipokuwa inatazamwa ilikuwa imetazamwa na watu milioni 19. Ngoma ya 7 ni Gere ya Diamond Platnumz na baby mama wake huyu watatu, eh? Si baby mama watatu?
Oh yeah?
Wa kwanza Zari, wa pili Hamisa, wa tatu Tanasha Donna, Mama Nasib Junior.
Yeah. Mama Nasib. Yeah.
Ukisema Mama Nasib ina maana Mama Dangote.
No, Mama NJ. Wenyewe ndio hivyo ambavyo wanasema kwa sababu amezaliwa siku moja na baba yake huyo mtoto.
Yaani sasa ukisema Mama Nasib hapa tutamzungumzia Mama Sandra, kwa sababu Nasib Senior si Diamond Platnumz.
Mama Dangote.
Anyways, nafasi ya 7 ni Gere ya Diamond Platnumz ambayo yuko na Tanasha Donna. Ngoma inaitwa kama nilivyosema inaitwa Gere. Mtanzania wetu Diamond Platnumz ametulia pale, na hapa tuna count sasa nafasi ya kwanza au ngoma ya kwanza ambayo jina la Diamond Platnumz limeapia kwenye hii orodha ya YouTube Nimekwambia Diamond kutoka Tanzania, Tanasha Donna kutoka Kenya.
Oh yeah.
Mpaka ilipokuwa inatazamwa ilikuwa inatazamwa sasa na watu ambao waliandaa hii orodha, ilikuwa na watazamaji milioni 22,200,000. Lakini nafasi ya sita, As I Told You, ni Te Amo ya Rayvanny kutoka Tanzania, yenyewe ilikuwa na watazamaji milioni 22,400,000. Wakati nafasi ya tano, sasa twende kwenye tano bora. Tano bora nafasi ya tano imekamatwa na Fireboy kutoka Nigeria. Ngoma yake inaitwa Vibration. Bonge moja la ngoma, ukiwa kwenye sherehe ikipigwa lazima watu wapige vigeregere, unaelewa zile.
Oh yeah.
So mpaka muda huo ilipokuwa inafanywa research ilikuwa na watazamaji milioni 23,200,000. Nafasi ya nne ni Nobody ya Nigerian Boys, DJ Neptune, Joeboy pamoja na Mr Eazi. Nafasi ya tatu ni Wa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide kutoka Congo. So Diamond kutoka Tanzania, hii inakuwa ni ngoma ya pili ambayo jina lake limeapia.
Of course ni moja kati ya ngoma ambazo zimetoka kwa muda mfupi sana na imeweza kuingia kwenye orodha ya ngoma ambazo zimefanya vizuri na kutazamwa zaidi.
Na for real, for real.
Ukiangalia ni ngoma ambayo ilitoka tarehe 30 ya mwezi Novemba, ikiwa mpaka sasa hivi tunaongea na karibuni mwezi mmoja. Sasa kwa mwanzo wakati ambapo YouTube wenyewe wamefanya research yao ilikuwa na views milioni 25.1, I mean kama na watu 100,000, lakini mpaka sasa hivi tunaongelea YouTube kule ina views milioni 28. Nadhani unaweza ukaona kabisa ni wazi jinsi gani ambavyo ngoma imezidi kwenda viral na kufuatiliwa zaidi.
For real, for real. Lakini pia mama wajawazito watakuwa wamechangia kwa kiasi kikubwa kumweka kwenye nafasi ya pili Simi kutoka Nigeria, kwa sababu ngoma yake ya Duduke imetazamwa na watu milioni 29 kwa kipindi hicho ambacho wao walikuwa wanafanya research yao, ilikuwa imeshatazamwa na watu milioni 29,200,000. Utakumbuka hii ni ngoma ambayo watu wamefanya challenge sana.
Oh yeah.
Watu wanaweka vitambaa kwenye matumbo ili mradi tu iwe Duduke. By the way, nafasi ya tano, I mean ya kwanza ambayo imempa heshima nyingine tena Diamond Platnumz ya jina lake kutokea kwenye hii listi basi ni Jeje ya kwake mwenyewe Diamond Platnumz kutoka Tanzania, ikiwa mpaka wanapofanya hiyo research wakaamua kuitoa ilikuwa na views milioni 41,100,000. Ninavyokuambia mpaka walipokuwa wanafanya research, unaweza ukaingia YouTube sasa hivi ukaona mabadiliko ya hizi namba za watazamaji, si ndivyo?
Oh yeah.
Unaweza ukaingia kule kwa sababu mpaka wametoa orodha hii ni kwa mwaka 2020, lakini sasa hivi tuko 2021. Kwa hivyo inaweza ikawa imebadilika, kwa sababu hata sasa hivi naweza nikaongea wewe ukaingia kuitazama afu ukabadilisha namba, si ndivyo?
Ni kweli kabisa.
So Diamond Platnumz kama tunavyoona kwenye nafasi ya kwanza ni yeye na ngoma yake ya Jeje, nafasi ya tatu ni yeye na ngoma yake ya Wa, na nafasi ya saba ni yeye na ngoma yao na Tanasha ambayo ni Gere
Of course ni wazi kabisa Diamond Platnumz ameendelea kujizolea mashabiki wengi na watu wengi ambao wanamfuatilia kwenye mtandao wake wa YouTube kutokana na maudhui ya video ambazo huwa anaziweka, lakini sio video tu, hata baadhi ya sauti ama nyimbo ambazo huwa pengine hazijatolewa video, lakini watu huwa wanapenda sana kufuatilia kutokana na yeye huwa anaweka matukio mengi kwenye ukurasa wake wa YouTube. Kwa hivyo anajizolea mashabiki wengi sana ambao wanapenda kufuatilia pia lifestyle ya maisha yake, kwa sababu kuna video zipo anawekaga labda yuko na familia yake, tour zake ya.
kwenye channel yake ya YouTube, eh?
Kwa hivyo inamfanya channel yake kuwa active zaidi na kufanya hata watu sometime huwa wanafikiria pengine labda Diamond ananunua views, anafanya nini, lakini ni kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu kama mtu utajijengea strategies nzuri kwenye kuhakikisha ngoma zako zinaenda viral zaidi, na maana inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo Diamond ameweza kuwekeza zaidi kwa upande wa digital platform, kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa yeye kusikilizwa ama kufuatiliwa zaidi. Kwa hivyo inapelekea watu wanakuwa wanaona mbona kama jamaa ananunua views na nini. Na kitu kingine ni kuhusiana na Tanasha Donna baada ya kupata hii orodha ya ngoma ambazo zimetoka.
For the first time. Alafu ukiangalia kwenye orodha ya hizi ngoma, wasanii hawa wote majina yao ni yanatembea tu. Hawa wakina Mr Eazi, wakina Diamond, wakina Koffi Olomide, wakina Yemi Alade, yeye na Olandi Innoss'B ndo kama watu wapya wapya kwenye kuzungumziwa zungumziwa kwenye haya mambo.
Oh yeah.
Lakini pia Tanasha, ni wazi kuwa Diamond Platnumz amefanya ajulikane zaidi na zaidi. Kwanza kabisa kuwa mpenzi wake, si alikuwa mpenzi wake, lakini pia kuwa baby mama wake, alafu pia kukaa kwenye ngoma yake, na sio kukaa tu, ngoma yake pia kupatikana kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz, yeah, imefanya izidi kutazamwa zaidi na kitu ambacho pia imepelekea hadi yeye mwenyewe kumshukuru kwa kile ambacho amekifanya. Ameweka picha ambayo inaonyesha orodha hiyo na ya ngoma ambazo zimetazamwa zaidi kwenye ukurasa wa YouTube. Na Tanasha ameandika ujumbe wa kumshukuru Diamond kwa kumwamini na kufanya naye kazi, lakini pia kuifanya Gere kuwa moja kati ya ngoma ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwaka 2020, na kwa kuwa ni ngoma ambayo imeingia kwenye albamu yake ya Tanasha Donna, kwa hivyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwake, na ameweza kumshukuru Diamond kwa kuwa part ya wimbo huo. Lakini pia Diamond hakuacha hivyo hivyo, akaja chini akacomment NJ's mom, yani kama akashow love kwa kile ambacho Tanasha amekifanya, na akashukuru Mungu kwa mwaka 2020 na 21, pengine labda ndoto zake huenda zikatimia zaidi, zikaendelea.
Oh yeah, lakini pia nimeona kwenye comment ya Diamond Platnumz, msanii wa Kenya Bahati, naye pia akasema I like this, anatamani Diana aimbe wafanyiane. Just kidding.
Oh yeah. Bana, hiyo hapo ndio story nzima inahusiana na YouTube kuweka orodha ya ngoma 10 ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwaka 2020, na pengine labda utaenda kuangalia sasa hivi alafu ukaona kama orodha imebadilika hivi, lakini hiyo ni kwa mujibu wa YouTube mpaka pale ambapo mwaka ulikuwa umemalizika, na sasa hivi nadhani tuna siku tayari zimeshasogea mbele, kwa hivyo unaweza ukakuta mabadiliko kidogo, lakini wao wamepiga mahesabu mpaka pale ambapo mwaka 2020 ulikuwa umemalizika. Karibu sana, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, kwa niaba ya Sarafin Jerry. Bye bye.